Kweli imetimia hapa katika kanisa la Pipeline. Tulikuwa hapa wakati mjengo wa kanisa hii ilikuwa ya mabati. Askofu amesema nilikuja wakati huo nikaketi chini hapa ofisi ya shule ambayo ilikuwa pia ya mabati. Mtu akiambiwa ya kwamba kanisa hii 2020 2021 ilikuwa ni mahali ya mabati, ilikuwa kama kitongoji, hataamini. Lakini Mungu ni nani? Na nimefurahi sana askofu, kwa sababu Wakristo wa hapa mumenipatia heshima ya kuja kufungua jengo hili la kanisa. Sehemu kubwa na ngumu nyinyi mlifanya, mkajenga kanisa. Mimi mnipatia sehemu rahisi ya kuja tu kufungua pale. Nasema pongezi kwenu, hongera. Mungu awazidishie maombi yenu na kazi zenu. Pia nilikuja wakati huo shule yetu hapa ilikuwa pia ya chuma, ilikuwa imewekwa na mabati mingi. Leo we have a beautiful school here in Pipeline. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wale wanaosomea pale ni watoto wetu, watoto wa taifa letu la Kenya. And it demonstrates the partnership between the government of Kenya and the church in matters to do with the education of the citizens of our nation, the education of our children. Na mimi nataka kusema askofu, pongezi kwa kutoa nafasi ya masomo katika sehemu ya ardhi ya kanisa hii, ndio watoto wa Pipeline, watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewa ya kwamba elimu is the single biggest empowerment any community, society or nation can give to its future. Na sababu hiyo ndio tunajumuika sisi wote, makanisa, serikali, private sector, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Katika msukumo huo, hasa katika mji wetu wa Nairobi, tumekuwa na changamoto kubwa ya madarasa haitoshi. Therefore,